Jioni nilikuwa naomba washabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Tumetaja utaratibu wa ununuaji wa tickets kupitia Selcom. Mawakala watakuwepo klabu ya Simba, kituo cha mafuta cha Total kiliopo mtaa Uhuru, pamoja na uwanja wa Taifa kuanzia leo. Kwa wale waliopoteza kadi za Selcom, pia mawakala hao watauza. Tunasisitiza washabiki wasinunue tiketi kwa watu binafsi kando ya mawakala. Kadi zile kwa kurenew ni shilingi 3,000, kiingilio ni shilingi 7,000, 20,000 na 30,000. Selcom umerahisisha utaratibu ili kila mshabiki wa soka hususan wa Simba apate kununua tiketi yake. Kama timu tumejiandaa, tuko vizuri, tumejipanga, tunawaheshimu Yanga, timu nzuri, mkubwa mwenzetu. Tunakwenda tukijua ni timu nzuri, mabingwa watetezi, lakini tukijua tunaenda kutafuta points 3 Simba. Sisi hatutumii lugha kwamba lazima tutashinda kama waliotumia wenzetu, hapana. Sisi tunaweza kusema kwamba mpira una matokeo matatu, lakini tumejipanga kupata matokeo mazuri Simba. Tunajua ushindi huu utatuweka katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Hatuna majeruhi, hatuna mwenye kadi tatu za njano, kikosi kiko kipana, tunakwenda tukitaka points 3. Wachezaji wetu wanajua thamani ya mechi hiyo, washabiki na wanasimba wote wanataka ubingwa. La mwisho nilizungumza swala la kutumia lugha zenu za kisasa hususan wanahabari, na ningewaomba sana wanahabari ili mnisaidie kulikava. Lugha ya mahasimu wa jadi si lugha sahihi. Simba na Yanga si mahasimu wa jadi, ni watani wa jadi. Mahasimu yanatoka neno hasama. Hasama ni uadui. Simba na Yanga hatuna uadui. Sisi ni watu tunataniana, tutacharurana, upinzani wetu na dakika 90. Na wasihi sana wanahabari, mnisaidie kuelimisha Watanzania na nyinyi muache kutumia lugha ya mahasimu wa jadi. Sio lugha nzuri, sio lugha sahihi. Hatari yake inajengwa kwenye mioyo ya watu. Kuna siku itazaa chuki. Chuki ni hatari zaidi kwenye mpira. Chuki ya mpira, mgogoro wa mpira ni mkubwa kuliko mgogoro wa dini, kuliko mgogoro wa ukabila, ni mkubwa. Kwa hiyo tumeona Kenya siku za nyuma, Gor Mahia na FC Leopards wakicheza ni vita, ilikuwa ni hatari. Wajaluo wamiliki, Waluhya, ni vita, watu wanauana. Sisi hatujafikia huko, lakini baadhi ya waandishi mna recreate wenyewe, sumu yake itakuja kupandwa, mnaoipanda sasa hivi itakuja kuzaa baadaye. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu wanahabari, msipende kutumia hili neno. Nimeona vyombo vingi vya habari vinatumia mahasimu wa jadi, mahasimu wa... Sisi sio mahasimu, uhasama wa nini? Hakuna uhasama baina ya Simba na Yanga. Sisi ni watani, tunataniana, wapinzani ndani ya dakika 90, wapinzani kwenye ligi. Basi ndio maana haijawahi kutokea hata mtu mmoja kufa kwa sababu ya vita ya Simba na Yanga. Haijawahi toka uhuru au kabla ya hapo. Sasa nyinyi watu wapya mnatuletea mambo mapya ambayo ya kihuni. Mimi nayakemea na ningeomba wenzangu wa Yanga nao tusaidiane kukemea. Kama wao wanazo lugha hizo sijui, lakini mimi siamini kama watakubali Simba na Yanga tuwe mahasimu.